Sasa hilo mimi sikuliamini wala sijataka kulikubali, na tumefanya utafiti, tumekubaliana kwa kweli mara zote vikao vyenu vina nia njema, lakini kwa ajili ya kukata mzizi wa fitina na kuepuka majungu, tumesema tunaomba kila mnapokuwa mnakutana au mna nia ya kukutana na watu wa aina fulani kwa nia njema, mtoe taarifa kwa mkuu wa wilaya. Sasa hamwezi kuja huku Simanjiro, hapana. Toeni taarifa kwa afisa tarafa, namwambia na tuna jambo hili la kwetu, yaani tuwe tunafahamu kwamba mahali fulani viongozi wetu Malaigwanani wanakutana, jambo ambalo wala sio la ajabu. Hata mimi nikiwa na kikao mahali fulani lazima mamlaka nyingine zifanye nini? Zijue. Lakini viongozi wetu wa dini wakiwa na mikutano, wana semina ambazo zinakusanya watu, lazima ijue. Kuna shughuli za jando ambazo tunajua lazima serikali tujue kwamba kuna shughuli za jando zinafanya nini na zinaruhusiwa. Kukeketa ndio hapana, lakini hizi nyingine sawa kabisa, tunajua kuna hizi shughuli zinafanya nini, zinaendelea. Kwa hiyo maafisa tarafa wangu kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya wanakuwa wanajua na wanakwambia endelea, na nitaelekeza dasi hayo maelekezo. Mwambie OCD kwenye hii mikutano ya hawa kabla, yani hii itatolewa na maafisa tarafa. Kwa hiyo akisikia kuna mkusanyiko amuulize kwanza afisa tarafa, amuulize nani? Niliambiwa kuna malegwanani wangu pia walihojiwa kwa hilo, kuna kesi inaendelea. Maelekezo yangu, mahojiano ya kome, utaratibu naanza upya, sitaki mtu afuatilie. Nimesha kuachia mama. Nisisikie tena. Yaani hayo mahojiano ya kome, kwa sababu tulikaa wapi tukawaeleza? Tulikutana. Sasa tunaanzaje kwa hukumu? Si sawa. Lakini pia hatusemi kibali instant, tumie lugha gani? Yaani tunachokitaka sisi, simama.
Taarifa.
Huyu gavana, huyu ni ndio mwakilishi wangu mimi mkuu wa wilaya kwenye tarafa yake. Huyu ni sehemu yangu mimi. Apate taarifa. Na akipata tu taarifa lazima mimi kwenye mawasiliano ya kila siku ataniambia, mkuu Emboret, kuna kikao cha Malaigwanani, wana mambo yao ya kijamii au wana agenda 1, 2, 3. Zile ambazo mnaweza mkawa nazo mmekaa, ni mashaka mnayo, mnataka serikali ijibu, mna haki ya kuniita mimi ama kumuita afisa tarafa au kiongozi yoyote. Na kiongozi yoyote mkimuomba kwenye kikao chenu kwa ajili ya ufafanuzi atakuja. Mimi si mkuu wa wilaya. Yaani kama ni wa kwenye ndani ya wilaya hii atakuja. Atafanyaje? Mradi mmemwita mchana sio usiku. Au ikiwa usiku kwa mfano madamu wako atakuja. Atakujaje kwa mfano mtoto mzuri namna hii? Atakuja. Nimeeleweka ndugu zangu? Vizuri eh? Asante.